Ehe. Eti dada, kuna kajitu hapa?
Hamna, unaweza
Naweza kukaa eh? Naweza kuweka kamkono hapa? Eh. Nasubiri basi karuhusa kako mwenyeji wangu nilokukuta bwana.
wewe fanya unaojisikia kufanya.
Ah, niweke.
Viti tu unaweza kukaa.
Haya, naegemea tu. Sasa tuambiane na mimi nicheke. Kwani unaitwa nani mrembo? Anauliza tu kajina kako unaitwa nani? Tumekaa wawili hapa. Umeona eh? Inaweza likatokea bwana, nilikuwa na Fatuma, nilikuwa na nani?
Mengine yakupita. Wewe umetaka kukaa, nimekuruhusu ukae. Sasa muda wako ni.
Najua udugu wa uanzaji sijui kwa matarumbeta, taratibu watu wakielewana wanaelewana. Unaitwa nani?
Kwani unataka nini?
Ah, mimi sina kashida kakubwa bwana, yani tufahamiane tu.
Naitwa Mariam.
Tufahamiane. Ah, Mariamu, kajina kazuri.
So Mariamu, Mariam.
Mariam, kajina kazuri yako. Ukiwa na hela yako kajina ka Mariamu unaitwa Miriam. Ukikosa hela ndio unarudi huko Mariam. Lakini huwezi kukosa hela uzuri huko bwana. Mimi nipo, umeona suti. Umekula? Basi nisikuchoshe na mambo mengi ukaona kakazee vipi kanaongea sana, kana makelele. Niandike kanamba kako. Mengine tutaongea kwenye kasimu. Kanamba kako. Unaweza ukanigia shukrani. Umeona jicho tatu hizo? Golidi hizo. Wote mimi napigaga huko halafu na.
Baby. Baby. Ah, samahani kwa kuchelewesha. Kama nishamaliza hapo fresh tuondoke.
Kuja muda mwafaka.
Vipi, kila kitu kiko sawa?
Fresh tunaweza
Change sasa kurudishia. Basi.
Mariam. Jamani.
Kwani baby.
Jamani.
Wewe mzee.
Ah, wewe achana naye.
Safi tu bwana.
Wewe mzee. Shida nini? Mbona tufuata nyuma?
Kaka, nabii. Hapana, hapana mzee.
Kuna shida gani? Mbona simuelewi huyu?
Achana naye tuondoke.
Dada.
Hebu subiri kwanza.
Unajua tambo hilo la macho matatu hilo hata kodi yako ya chumba ikiingia.
Oya, mbona simuelewi tambo nini tena mamtu? Au kuna kitu ushamfanyia huyu?
Unanisikiliza mimi au unamsikiliza yule?
Ah, mimi lazima nikusikize wewe mama.
Mimi ndo nimekwambia sasa tuondoke, wewe achana naye.
Okay sasa. Mzee.
Kaka.
Hebu fuata mambo yako sawa? Huyu ni mke wangu mzee, nimemuoa.
Sawa, sawa.
Mbona ita mambo mengi?
Ah, umeoa kumbe kwa ndoa.
Huyu ni mke wangu bana.
Ah, mimi naongea tambo langu. Tambo langu lile, yani lile tambo la macho matatu.
Yaani mbona sikuelewi macho matatu nini?
Bei, tuondoke.
Macho matatu ni mbona sikuelewi?
Yaani bei yake kubwa.
Asitupotezee muda.
Mzee, hebu fuata mambo yako bwana. Mimi sikuelewi.
Ah, kuna mtu ananielewa, wewe ndio uelewi hapo na haraka. Wewe ndio uelewi.
Ah. Mzee, mimi sikuelewi bwana.
Wewe tambo hilo, simu yangu hiyo. Simu hiyo, we mama we. Mama. Mama we mama.
Bana, mzee.
Umeingia mtungu wa kibwengo. Jifunze.
Huyu mzee mbona simuelewi huyu? Mzee basi nishakwambia fuata mambo yako mzee, sikia.
Nani?
Hii suti yako uliyoivaa umependeza sana, sawa? Ni vizuri sana ukaenda kuhusika kwenye vikao vya wazee vya mtaa, sawa?
Sawa sawa.
Ukahusika kwenye vikao vya chama, ndo kazi zako, sawa?
Ah, baba ujue hapa nimepigwa.
Sio kufuatilia wake za watu. Mzee utauponza mke wa mtu yule. Utauponza.
Asi uponzi.
Ah, kung'uta suti yako ondoka. Kung'uta suti yako ondoka.
Haya baba. Ila sasa tambo langu.
Tambo nini mzee, sikuelewi.
Yaani namba tu linaondoka lote ya.
Hebu shika ya maji kwanza. Mama shika ya maji.
Ah, baba haina shida, haina shida baba. Mimi naondoka basi.
Unataka tuonyeshane ubabe?
Hapana, hapana. Ya nini yote hayo? Ila tumwambia nirudishie.
Akurudishie nini mzee?
Ah, kuna mtu ananielewa ninachokiongea.
Huyu mimi
Mama.
Nimekwambia usijichoshe, tuondoke, achana naye.
simuelewi huyu. Wewe mzee nitakuzingatia.
Muondoke vipi macho matatu hayo, macho matatu hayo.
Nitakuzingatia.
Watu wameona hadi macho manne itakuwa matatu.
Oho. Nitakuzingatia.
Au tulizingatie mzee bwana.
Haya.
Maana siku hizi makamanda wanakuwa wadogo. Bwana tambo hilo kuliko hata chumba ulichopanga bei yake ile. Oya, macho matatu hiyo.